Woza, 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 guys, it is our third hour of BombaLaSanaa, guys. And kama kawaida, yule jamaa anajua siku ya leo yuko ndani in the building, guys. Naongelea si mwingine bali ni African Boy Juma Jux yuko in the building. As you can see, ndio huyo ashafika. Bro, kwaje?
Bra, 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 bwana, I'm good.
Uko fresh? Ukija Kenya karibu sana by the way kwanza.
I'm good. Ah, safi sana.
Ngumi ni mbili, unasema ngumi ni mbili Kenya.
Ah,
Uko poa, si ndio? Last time interview ulifanya via Skype, si ndio? Imekuwaje mdogo wote bro? Uko fresh?
Yeah, I'm good kabisa.
Kabisa.
Yeah.
Maswali ni mengi sana kuuliza, Wakenya wako na maswali mengi sana, but tuanze na swali la kwanza ambalo wengi wangependa kujua, si ndio? Before tuanze kuangazia ngoma yako Mapepa ambayo ni mpya kwa sasa. Nani yaani nini ambayo inakuinspire sana kwanza upande wa nguo kwanza? African Boy Brand.
Ni mimi mwenyewe tu.
Yeah.
Mimi mwenyewe myself.
Kweli.
I don't have a stylist. I don't have.
Yeah.
It's just me, yeah.
So ukisema yani any video ambayo una shoot, ukishoot na msanii yote ama wewe mwenyewe una dress, right?
Yeah, wanakuwepo wanakuja when it comes to video cause nataka vitu tofauti, different taste.
Yeah. Kweli. Aha.
So nakuwa na watu wengine lakini most of the time it's myself.
Yeah. And now cause umesema story na nguo za ku dress. Ngoma ambayo mlitoa na Diamond ya Sugua. Pia ulimdress pia na wewe?
No, yeye mwenyewe tulishirikiana wote.
Ah. Okay.
Mimi mwenyewe na yeye mwenyewe pia alikuwa na vitu vyake.
Yeah. Kabisa.
Yeah.
And now the big thing ambayo nimecheki hivi karibuni kwa internet ni kwamba umeweza kushirikishwa naye Rayvanny kwa albamu yake Sound from Africa. Imekuwaje kwanza amekuchoose kwanza? Wasanii ni wengi sana Tanzania, lakini amekuchagua kwenye ile albamu yake mpya ya Sound from Africa. Hebu kwanza, how does it feel?
Feels good kwa sababu mimi na Rayvanny we good friends, tulipanga tufanye nyimbo muda long time and I think mimi nilianza kujulikana zaidi ya Rayvanny.
Yeah. Yeah. Kweli. Yeah. Aha, kweli.
So ni mtu ambaye tulikuwa tunakutana studio, energy yetu ilikuwa inaendana sana.
Yeah.
So I think perfect time ikafika mimi na yeye kufanya kazi as you can see.
Shika mic vizuri kidogo. Yeah. Yeah. Kweli. Yeah.
Na nyimbo yake ya Lala, that's the name of the song I think, inafanya vizuri katika albamu yake, nadhani ni nyimbo ambayo inafanya vizuri sana kwenye streams and everything, yeah.
Yeah, kweli. Kabisa. Aha. Yeah. Na mwisho wa siku ni kwamba ni mengi ambayo tunazungumzia siku ya leo, lakini before tusonge mbali kabisa. Muziki wa Kenya unaonaje? Maana mwisho wa siku kuna aina tofauti ya muziki nchini Kenya. Kuna gengeton, kuna labda umewahi sikiza ukaa chini ukasikiza ngoma ya msanii wa gengeton nchini Kenya?
Yeah, nimeshawahi kusikiliza though sijui majina yao sana lakini I know the sound.
Aha. Yeah. Kweli.
And Kenya mimi nasemaga Kenya kuna wasanii wazuri.
Kweli.
Kenya wanaimba sana. So as you can see nimejaribu kufanya collab na bado natamani kufanya zaidi.
Yeah. Kweli.
So bado naendelea kuangalia mimi na timu yangu nani tufanye naye kazi.
Aha. Aha.
Lakini yeah, na nashukuru Mungu nyimbo zote ambazo nimefanya Kenya, Regina I think is doing good here.
Kweli. Kabisa.
In Case You Don't Know, Nyashinski inafanya poa.
Yeah. Yeah. Kweli.
So I have a plans kufanya pia nyimbo na watu wengine. So yeah.
Kweli. And now, talking about In Case You Don't Know ambao ulimshirikisha Nyashinski, inafanya poa by the way, Nyashinski ulimshirikisha kwa hiyo ngoma yako ya In Case You Don't Know. Now, kuna wasanii wengi nchini Kenya but uliweza kumchagua Nyashinski peke yake kwa hiyo ngoma, si ndio? Hebu tuambie ilikuwaje ama ulitumia nini kumchagua yeye?
Nilikuwa natamani kufanya naye kazi pia.
Yeah.
Ni mtu ambaye nilikuwa namfeel way back. Artist ambaye nilikuwa namwangalia. Unajua Nyashinski ni msanii wa muda kidogo.
Kweli, legend Kenya, right?
Yeah, lakini nilikuwa naona
Yeah. Shika mic vizuri, yeah.
jinsi ya kwenda kumfuata nini. Lakini the good thing kuna wimbo wangu unaitwa Utaniua.
Taniua.
Wakati nimeutoa yeye alitweet akasema, "Jux, this is a nice song."
Yeah.
So akasema, msanii ambaye namfikiria kufanya naye kazi anapenda wimbo wangu, so this is the chance. Kweli nikamcheki, nikamwambia, "I have a song I think we can do together." Akaniambia nitumie. Nilivyomtumia alivyosikia tu akaniambia, "Bro, this is done." Yani nakutumia verse na kidogo akanitumia kwa verse.
Kweli. Ati I'm in business kama gym.
Kama gym utaenda fitness, for your love I never do less.
Aya. Hii ngoma warembo wa Kenya wanaipenda. Hii ngoma. Ah, Regina.
Yeah.
Hebu unajua wameuliza, walisema kwamba ukija lazima uweze kupatia some freestyle. Kamera na hii. Tuangalie, tupatie some freestyle za Regina. Wanataka kusikia.
Like lives, ndio.
Yeah, live kabisa. Twende kazi.
Oh, okay. Sina sifa za kihaya, nilichojaliwa mahaba, imani na busara.
Hey.
My baby, nilikuwa pabaya, ukaniokoa Mesaya. For your love I never tire. My baby,
Hey, hey, hey.
I mean business. I come gym and tender fitness. I for your love I never do less. For you, baby, you, baby, say oh Reggie, Regina, oh Reggie, Regina, oh Reggie.
Hey, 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 hey.
Yeah.
Now, shikilia hapo, shikilia hapo, si ndio? No.
Yeah.
Hebu tuangazie mwisho wa siku kila msanii huwa kuna plan mwaka unapoanza, si ndio? Januari mpaka Disemba, huu mwaka ningependa kufikisha mambo haya, si ndio? Plan zako kwa tuko mwezi wa pili Februari sahi. Plan zako ni zipi kwa huu mwaka?
Yeah. Plan ni kufanya kazi zaidi na watu wanifuatilia.
Yeah.
Tangu mwaka umeanza nimetoa nyimbo mbili, nimetoa nyimbo inaitwa Sawa, nimetoa nyimbo inaitwa Mapepe, imetoka jana.
Kabisa. Kabisa. Yeah. Japokuwa sawa bado haijatoka video bado. Video bado, right?
Video bado lakini audio tayari.
Yeah.
Mapepe imetoka na video.
Nimeicheki.
Yeah, so this year it's gonna be back to back.
Yeah.
And other thing, my album is coming out this year tena. Kwa hiyo kuna vitu vingi, more merchandise, African Boy stuff, vitu vipya vinakuja.
Kweli.
Kwa hiyo mwaka utakuwa mzuri, Mungu tu atusaidie, atupe uhai.
Kabisa.
Yeah.
Yeah. Hivi najua kwamba mwisho wa siku ukapewa nafasi ya kuweza kufanya collab hapa nchini Kenya na wasanii wa kike, kwa ni wengi sana ambao wanafanya vizuri, kuna Femi One, kuna Nadia Mukami, kuna Fena Gitu. Ukapewa nafasi ya kufanya collab na msanii mmoja, au utamchagua nani? Wa kike kwanza.
Naweza nikasema kwa nilikuwa natafuta kufanya hivyo, lakini kwa sasa hivi naweza nikasema ni Nadia kwa sababu nilimuona wakati anaanza.
Nadia. Yeah.
Nakumbuka nilikuwa nafanya kitu Kenya, yeye alikuwa ni kama coming up artist na alifanya nyimbo, mimi ndo nilikuwa kama na muassist na nini, so nimeona anakuwa hadi kufikia hapa, so nitajisikia vizuri sana ya nini.
Aha, naam. Kweli.
Kwa hiyo huyu ni msanii ambaye namwangalia sana.
Yeah. Yeah.
Msanii mwingine wa kike, sasa jina lake, alikuwa ameimba nyimbo na Otile Brown, I love her voice.
Ah, nani huyo?
Ameimba ile nyimbo kama ya harusi hivi, Sanaipei.
Sanaipei kabisa.
Yeah, I love her voice.
Ha?
She's amazing singer.
Yeah, ambaye pia Sanaipei alishirikishwa na Nadia Mukami kwa ngoma inaitwa Wangu. Umesikia na Wangu?
No.
Oh, ni wangu.
I didn't get a chance.
Hujasikia bado?
Ah, bado.
Ay, ay, hiyo ngoma Kenya ina hit, ina trend mbaya sana by the way, si ndio?
Yeah, but I love her voice too.
Yeah.
Na wengine wengi nataka niwafahamu, lakini yeah, nataka nifanye sana na kazi na wasanii wa Kenya.
Kweli. Kabisa. Bansi, any question to Juma Jux African Boy? Bansi?
Jux, first of all, mambo vipi?
Safi safi.
Welcome so much to Kenya, Bomba la Sanaa, TV47. Okay, kesho ni Valentine's.
Thank you, thank you.
I want to know, what does Valentine mean to you? Since hata umekuja Kenya, you have a Valentine event tomorrow. What does that mean to you?
That means a lot. Unajua Valentine's ni siku ya upendo. Upendo is everything, love is everything. And I'm king of hearts. Kwa hiyo mapenzi ni kila kitu, upendo kila kitu.
Yeah.
So ni siku special sana na nimechagua kuja kusherehekea na Wakenya.
Kabisa.
Nawapenda sana Wakenya. You know, this is like my second home.
Yeah. Yeah.
So
Yeah. Kweli? Endelea.
this is my second home and naweza nikasema kwamba ni siku sio lazima iwe ya wapenzi tu.
Yeah. Yeah.
It can be your mother, it can be your sister, it can be your brother. Mtu yote unampenda.
Yeah. Kweli.
It's my special day.
Kweli.
Yeah.
And before we launch your brand new song that is Mapepe, ni kuna swali ambalo ningependa kuuliza. Unajua sasa ni Valentine na Wakenya wanauliza inakuwa kwaje? Inakuwa kwaje Juma Jux? Tuweke wazi. Tuweke wazi.
Inakuwaje? I didn't get kwamba
Inakuwa tuweke wazi. Unaelewa ngumi ni mbwekse, ngumi ni mbwekse, unaelewa?
ya sijaelewa bado.
Oh, hujanielewa.
You just open it.
Now, kwa interviews mara nyingi umesikia ukisema kwamba ni vizuri kuwa na uhusiano mzuri na ex wako.
Yeah.
Hivi unasema kwamba kwa sasa bado mnaongea tu, na swali umesikia mara nyingi lakini inabidi tuulize tu maana inabidi.
Yeah, I don't want to talk about that kiukweli kwa sababu kuna vitu vingine nini tukaongelea, so hiyo tu tuache.
Yeah. Aha. Kweli kabisa.
Yeah, sure.
Mapepe, tuangazie mapepe.
Yeah.
Mapepe ina maisha ni kwanza. Yeah.
Mapepe ni naweza nikasema ni mtu ambaye hajatulia, mtu ambaye hajui anataka nini, unajua.
Hajatulia. Una
So all I'm saying in this song is just different idea, different sound, different visuals and kila kitu, kwamba kuna mapenzi ukimpata mtu unayempenda, tulia.
Yeah. Yeah. Yeah.
Usijidanganye ukasema labda "Ah, bado nini", hamnaga. Mapenzi hayaishi, watu hawaishi. So mtu akikupenda na wewe ukimpenda, you just tulia, pendaneni, hamna haja ya mapepe.
Kweli. Yeah. Yeah. Mpende, si ndio? Yeah. Kweli.
Yeah.
And now this one goes to all, wanasema kwamba akina Brayo sijui kama ni ukweli, akina Deno sijui kama ni ukweli. No, I mean kwa watu wa Kiambu mapepe inamaanisha kwamba watu wa kurukaruka, I mean kutotulia. That is a brand new song from Juma Jux. Siku ya leo na launch for the first time ndani ya Bomba la Sanaa. By the way, hiyo song ni kali sana by the way kwanza.
Thank you, thank you so much.
Inafanya vizuri sana, nimeipenda. So tutarajie video ya sawa lini?
Thank you so much. Soon, soon, yeah, sasa hivi nyimbo inafanya vizuri pia, inafanya vizuri kwenye streams na vitu vyote na watu wanaijua.
Soon. Yeah. Kabisa.
Mapepe imetoka, Sawa is coming next.
Yeah. And na msenge bado kwa jamii social media nakupataje?
Yeah. Instagram Juma_Jux.
Kila mahali.
Yeah, Twitter I'm African Boy Jux, Twitter African Jux, Facebook, yeah.
Yeah. Aha. Kweli. Now, any DJ uko ready na hiyo song tuweze kuilaunch for the first time that brand new song from Juma Jux inaitwa Mapepe, playing for the first time ndani ya Bomba la Sanaa. We go.